Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Winner Media, kwa sababu unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi unapoweka matukio yetu saa 24. Na unaweza kuwa mwanafamilia kwa kufanya kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Basi hayo maneno unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hilo neno jekundu hapo, kisha ukabonyeza na hapo pembeni alama ya kengele. Unakuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata ujumbe pindi tunapoweka taarifa zetu kupitia chaneli yetu ya Winner Media, na unakuwa haupitwi na taarifa zetu na unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia kama ninavyosema. Na pia nachokusisitiza ni kuweza kusikiliza ama kutizama video hii mwanzo mwisho, kwa sababu unakuwa unapata mengi na unafahamu mengi kuhusiana na stori zote za soka la nyumbani. Bana, kinachoenda kutokea unaambiwa kwamba ni pigo Msimbazi. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes Da Rosa amefunguka kuwakosa nyota 6 kwenye mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, unafahamu Simba ina kikosi kipana ambacho kinachoweza kufanya maajabu wakati wowote ndani na nje ya nchi hii, yani nikimaanisha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako mnyama Simba anashiriki. Sasa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea kwa mnyama Simba kwa sababu anachohitaji ni pointi 3 muhimu, na kikosi chake kiko vizuri, japokuwa ameweza kufunguka kwamba kuna nyota 6 ambao atawakosa kwenye mchezo huo, wengine ikitokea ni dharura na wengine baadhi ni sababu ya kiafya zaidi, kwa sababu unafahamu kwamba afya ni muhimu sana kwa mchezaji, na ili kuweza kupata matokeo lazima mchezaji awe fiti. Sasa twende kutizama orodha ya wachezaji ambao watakosa mchezo huo wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Mtu wa kwanza ni Bernard Morrison. Bana, unafahamu kwamba issue ambayo inaendelea sasa hivi dhidi ya Bernard Morrison kuhusiana na sakata lake na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kwa kile ambacho alichokifanya kwenye mechi iliyopita, kwa kitendo chake cha kuweza kumshika sehemu ya makalio, yani hapa nazungumzia lefali ambaye alikuwa anachezesha mchezo huu, ni lefa wa pembeni, na kitendo hicho kimeweza kumfanya aweze kuwekwa pending kidogo kama mechi kadhaa kutokana na kuonekana kama ni utovu wa nidhamu, na hichi ni kitendo ambacho kinachomfanya Bernard Morrison kukosa mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar. Mtu mwingine ni Joash Onyango aka Babu. Huyu Mkenya ataweza kukosa mchezo huu kwa sababu za kiafya ambazo kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kuthibitisha kwamba Onyango atakuwa nje kwenye mchezo huo kwa sababu za kiafya, hajawa fit kwa ajili ya mchezo huo. Mtu mwingine ni Aishi Salum Manula. Unafahamu kwamba ubora wa golikipa wa Simba wanakuwa wanamhitaji kwa kila mechi na amecheza michezo mingi. Kwa hiyo mwalimu Didier Gomes Da Rosa ameona ni sababu nyingine ya kuweza kumpumzisha na kumpa nafasi Beno Kakolanya, kipa namba 2 wa klabu ya Simba, ili kuweza kupata nafasi ya yeye kucheza, kwa sababu mchezo huu pia anaweza kuumudu. Lakini Aishi Salum Manula atatokea benchi, huenda tukamuona, lakini ameweza kusema kwamba ana asilimia chache sana za kuweza kutokea kwenye mchezo huo. Mtu mwingine ni Chris Mugalu. Mugalu ameweza kuweka pembeni kwa sababu yeye pia ana matatizo ya kiafya. Kwa hiyo utaweza kumuona Meddie Kagere akiweza kutokea kwenye mchezo huo wa leo dhidi ya Kagera Sugar, na Mugalu atatulia kidogo kwa sababu huyu amecheza naye michezo mingi klabu bingwa barani Afrika, ambapo umeweza kumuona akitokea kwenye kikosi cha kwanza. Mtu mwingine ni Kahata na Ajibu pia wapo vizuri kiafya. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao watakaokosa mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mnyama Simba.